Jua kali lilimpata Tuma kwa muda mrefu sana, na sasa imefikia stage Tuma kuchukua uamuzi mbaya na kuhitaji kujidumbukiza katika kisima na kutoa uhai wake. Sasa mambo yakawa tofauti kidogo kwa upande wa Tuma, kwani lengo lake kubwa lilikuwa ni kujidumbukiza na kujitoa kabisa uhai. Sasa mambo ni hatari kinoma noma katika tamthilia hii hapa ya Jua Kali, na ni hatari sana sana, na tunamuona Tuma sasa amesimama juu ya kisima na kujidumbukiza katika kisima. Sasa tunamuona Tizo bana amekuwa mkombozi kwa upande wake baada ya kumshika mkono akiwa anahitaji kujiua, na kweli kiuhalisia bana Tuma ametumiza sana katika tamthilia hii hapa, na amekonga nyoyo za watu, kwa sababu tukio kama hili hapa kweli watu huwa wanafanya, na baadhi ya watu mpaka inafikia stage ya kujiua kabisa, wengine hata kujinyonga baada ya mambo fulani kupitika katika maisha yao. Jua linapokuwa limewachoma, basi wengi wao huwa wanafanya matukio kama haya hapa ambayo Tuma ameyaonyesha. Kiuhalisia Tuma limempata hili jua na ni hatari kweli kweli, lakini mambo yamekuwa ni mazuri katika tamthilia hii hapa baada ya Tizo kufanikisha swala zima la kumuokoa Tuma kujiua. Kiuhalisia mambo yamezidi kuwa matamu na mambo yamezidi kuwa bulbul kinoma noma. This is reaction, tunapita na tunachambua. Unaweza ukawa umeona au umetazama tamthilia hii hapa, lakini ukaja katika chaneli yetu hii hapa na kuangalia reaction. This is reaction, tunapitia review kwa pamoja, huku tunapata ujumbe wa siku, tunapitia na tunapata ujumbe wa siku. Kwa hiyo unaweza kusikiza mpaka mwisho reaction yetu na ukapata ujumbe wa siku, na maanisha ujumbe ambao unaweza kukuokoa katika maisha yako na baadaye ukajifunza mambo fulani hivi kinoma noma. Na maanisha fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification, na maanisha gonga kikengele na mambo fulani hivi yanakuwa ni amazing kinoma noma. Katika tamthilia hii hapa mambo mengi ambayo yanaonekana, na tamthilia hii hapa inazidi kutembea, na tunaona episode iliyopita ni swala zima la Tuma kujidumbukiza katika kisima na kutaka kujiua, mambo fulani hivi. Jua lilimzidia, basi akaona oho, basi kama jua limenizidia basi mimi najitoa uhai wangu na mambo fulani hivyo. Kwa hiyo ukija kuangalia mchezo unazidi kuwa mtamu katika tamthilia hii hapa ya Jua Kali. Sasa moja kwa moja kwa siku ya leo tunaenda tunaangalia mambo fulani ambayo yanaendelea katika Jua Kali baada ya kukombolewa kwa Tuma. Sasa bibi yake akiwa anazungumza swala zima la uwepo umuhimu wa Tuma kuwepo katika maisha haya hapa. Ni swala zima la bibi yake kuzungumza kwamba Tuma kama Tuma kweli baba yake na mama yake walimtelekeza, na yeye kama bibi akasema okay, haina shida, mimi basi nitamlea mtoto huyu hapa. Kwa hiyo anamwambia kabisa Tuma, wewe ni mtu wa muhimu sana katika maisha haya hapa na ninakutegemea sana, sihitaji hata siku moja nikupoteze katika maisha haya hapa, hata kama kuna mambo fulani ambayo tunapitia, lakini ipo siku tutakaa katika level ambayo ni sahihi kabisa. Kwa hiyo bibi yake alizidi kumsihi sana Tuma akae katika mienendo ambayo ni sahihi. Kwa ukija kuangalia tamthilia imezidi kuwa tamu, huku Tuma tayari kaokolewa na mambo fulani hivi yanaendelea kinoma noma katika tamthilia hii hapa ya Jua Kali. Jua linazidi kuwatiririkia baadhi ya watu akiwemo Tuma, lakini baada ya kukombolewa mambo yamekaa vizuri kwa upande wake, japokuwa huzuni bado imetawala katika familia hii hapa ya kina Tuma, hususan bibi yake. Maana bibi yake anamkubali sana Tuma kwa sababu ni mtu ambaye amemlea kwa muda mrefu sana toka akiwa mdogo. Kwa hiyo yeye anaujua umuhimu wa Tuma katika maisha yake. Mambo fulani hivi ni amazing noma noma, na tunaona swala zima la mapenzi ya nani? Mapenzi ya Maria na Frenki. Sasa Frenki bado anazidi kutamba na huku na kule, sasa amekuwa akiwa anajitamba tamba hivi na vile, lakini sasa leo akiwa na Billy bana, akiwa anazungumza masuala zima ya mapenzi na swala zima la mambo fulani ambayo yanaendelea ya yeye na Maria. Sasa siku ya leo anazungumzia swala zima la Maria kumtoa nje kuhusiana na swala zima la kudai kile kitu cha ndani, na maanisha tunda la Edeni, mambo fulani hivi. Sasa kuja kuangalia yamekuwa hivyo. Kwa ukija kuangalia kuna mambo fulani hivi ambayo yanaendelea. Sasa Frank anamwambia siku ile ilipokuwa wamekaa ndani ya hoteli moja hivi. Sasa anaonekana Maria kama vile amechomoa swala zima la kufanya mambo fulani hivi. Kwa hiyo Billy anapata taarifa na Frank anamwambia kabisa kwamba alishangaa sana kumuona Maria kwamba akifanya swala lile pale kwamba kukataa kufanya uzinzi. Kwa hiyo akamwambia mimi siwezi kufanya uzinzi. Basi Frank akawa anamwambia Billy bana, yani mimi mwenyewe nilishangaa kinoma noma kwamba Maria kumbe anaweza kuniambia vitu kama Vile pale kwamba anahitaji tufate protocol zote za kindoa. Basi Frank alifurahi sana kwa sababu aliona ni mwanamke mwenye msimamo mbele ya Bili akatamba kinoma noma. Jeza ni hatari, tamthilia inazidi kuwa tamu kwenye upande mzima wa mapenzi ya Maria na Franki. Sasa ukija kuangalia swala zima la ADEED, huyu ni Idi akiwa na Sofia bana. Tunafahamu kabisa kwamba Sofia alipatwa na mkasa mkubwa sana baada ya kupewa mchongo na Bwana Idi. Bwana Idi kazua balaa katika mtaa mzima wa Sofia baada ya Sofia kwenda katika swala zima lile pale la mishe mishe la kutafuta pesa, lakini Sofia akapuyanga kinoma noma, mzee akamshtukia kwamba alitaka kuiba pesa. Sasa Idi anaanza kulalamikiwa na Sofia baada ya kupewa mikanda ya hapa na pale, na maanisha kufokiwa kweli kweli na jibaba lile pale likigogo fulani hivi. Sasa Idi naye anakuja anamwambiaje, mimi sikukwambia uibe pesa wala usifanye wizi wowote, mimi nilikuwa namaanisha uwe na wizi wa nini? Uwe na wizi wa kijanja janja, na maanisha wizi wa kimahaba, wizi wa kimapenzi, si wizi wa kuiba. Kwa yeye alikuwa anamaanisha kwamba Sofia atumie uzuri wake ili mzee atoe yeye mwenyewe bila kupenda, sio aibe kama alivyofanya. Kwa hiyo Sofia na yeye anasema bana, hukuniambia hivyo kwamba nifanye maujanja ujanja ya design hii hapo, ulimaanisha kwamba mimi niibe. Kwa hiyo yeye Sofia anamlalamikia zaidi Idi, Idi, Idi Yeza kama dawis kama kawaida. Sasa tunamuona moja kwa moja Sofia anakuwa katika swala zima la majonzi, jua limemshukia, jua limemwakia katika tamthilia hii hapa ya Jua Kali, na moto unazidi kumwakia kweli kweli. Sofia analia huku analia kweli kweli, na Idi akianza kumpoza na kumwambia alikosea kitu fulani hivi. Sasa ukija kuangalia tamthilia inazidi kunoga, na huku tunamuona Vivian bana amezidi kuwa ana majaribu ya hapa na pale kwa bwana Michael, na maanisha kunogesha mapenzi na kumhitaji zaidi Michaeli bwana huyu hapa bwana Michael, bwana anahitajika kweli kweli kwa upande wa Vivian, lakini Vivian na yeye amekuwa na mitego hapa na pale ili kumweka Michael katika usawa, huku Michael bana amekuwa na vijembe kweli kweli kwa upande wa Meli baada ya kutokea mambo fulani hivi asintofahamu, huku Vivian akiwa ananogesha penzi, basi Michael naye anakuwa katika swala zima la kama vile anachukia mapenzi ya yeye na Maria. Kwa hiyo bado wao mapenzi ya mapenzi, mapenzi ya mapenzi, malavu hayapo tena katika ndoa hii hapa ya Meli na Michael. Kwa hiyo ukija kuangalia wao wanavutana huku na kule, lakini tunamuona Vivian yeye anakazia zaidi kuhusiana na mahusiano ambayo yanaendelea katika maisha haya hapa. Kwa ukija kuangalia mambo yanazidi kuwa matamu kinoma noma katika tamthilia hii hapa ya Jua Kali, huku jua linazidi kumwakia Meli. Meli anazidi kuwakiwa kwa nini? Baada ya Vivian kupambania mapenzi kutoka kwa Michael kwa muda mrefu sasa, imekuwa ni hatari kweli kweli, ni moto unazidi kuwakia. Oh, hawa watu ambao wanacheza cheza na mapenzi, mapenzi ni moto kweli kweli, ni hatari kweli kweli. Sasa ukija kuangalia swala zima la Meli na Michael, wao wamekuwa na mgogoro, lakini sasa tunaona mabwana wawili, miamba miwili waliopigwa na jua kweli kweli, bwana Thomas Madevu na nani na Michael, hawa hapa wawili wamepigwa na jua kinoma noma. Sasa wanakuwa kama vile wanashauriana, ni miamba ambao kama vile wanakubaliana fulani, kwa sababu wao wote wamekutana na sekeseke la mapenzi, na maanishia ndoa, na maanisha ndoa ambayo zimekuwa kama vile na mushkeli kinoma noma. Sasa ukiangalia bwana Thomas naye anazungumzia mambo fulani ambayo yanaendelea kwenye maisha yake ya ndoa, huku bwana Michael naye ni vile vile. Sasa tunaona wao wakiwa wanapeana ushauri, na tunamuona bwana Thomas Madevu anampa ushauri bwana Michael kuhusiana na mambo fulani hivi ya mapenzi ya yeye na Vivian huku na Meli. Sasa naye bwana Michael anamwambia bwana, haya mambo si mepesi kama unavyofikiria, mambo ni magumu kinoma noma, sio mambo mepesi kama unavyofikiria. Kwa hiyo ukija kuangalia wao miamba miwili bado wanahaha kweli kweli, wanapata muhaho ho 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 ho. Sasa tunaona bwana bado Ana naye bado mambo fulani hivi bado hajakaa vizuri kwa upande wake, akili bado hajakaa vizuri kwa sababu kuna maombolezo fulani ambayo yanaendelea mpaka sasa. Kwa hiyo yeye tunamwacha tu aendelee na mambo fulani hivi ili akili irudi katika usawa, kwa sababu mambo fulani ambayo yanaendelea mpaka sasa. Anamuonesha bibi yake kabisa na kumuuliza, hivi bibi, wewe ungekuwa kama mimi, wewe ungeweza kuvumilia? Maana mapito niliyopitia ni mapito makubwa sana, na sidhani kama binadamu mwingine anaweza Akayapitia, kwa sababu mimi nimepitia matatizo makubwa sana. Ye, sasa tunaona Ana bana bado ana maombolezo makubwa sana, huku tukiona mapenzi ya Felix na nani na Stella, wao wanazidi kunogeshwa vibaya kinoma noma, mapenzi yanazidi kuwa matamu, huku wote wakiwa na taradadi, na maanisha wanapendana kweli kweli, mapenzi yanazidi kuwa matamu. Kwa ukija kuangalia mchezo unazidi kuwa mzuri kinoma noma, huu wa jua kali, jua linazidi kuwachezea baadhi ya watu huku likiwadondokea katika tosi zao za kichwa. Ni hatari. Sasa tunaona Stella bana bado anambembeleza sana Felix kwamba asikubali swala zima la kuondoka katika ile pale nyumba. Yeye ameshatamka kabisa kwamba anampenda sana Stella. Na Stella anampenda zaidi nani? Felix. Kwa hiyo wao wote wanapendana, na Stella zaidi ndiye anayekazia swala zima la kumpenda Felix baada ya mambo fulani kupitika, na wao wanapendana kweli kweli. Kwa hiyo ukija kuangalia mambo fulani hivi ya mapenzi yanaendelea baina ya Stella na Felix, huku bwana Madevu naye jua likiwa linamdondokea katika mapenzi haya haya, yeye anahitaji kuzuia swala zima linaweza likatokea baadaye. Aibu hahitaji tena kwa sasa, lakini jua limeshamdondokea, moto unazidi kuwaka, na tunaona bwana swala zima la Maria, Vivian na Love wakiwa wanapiga story bwana za hapa na pale. Sasa tunaona Love anawaelezea bwana kuhusiana na swala zima la Ana kuruka akili, na Love bwana anazungumzia nini? Anazungumzia swala zima siku ile anaenda kutembea, anaenda kumtembelea Ana hospitali. Kitu gani kilichomtokea bwana? Aliitwa Bombardier. Sasa Bombardier kwamba linakuja kumaliza Ana. Basi Ana aliongea maneno mengi sana kuhusiana na ile siku ya Love kuja pale. Kwa Love bwana akawa anatoa story mbali pale pale, watu wanacheka kinoma noma, na maanisha ni story ambazo zilikuwa zinafurahisha hapa na pale, kwa sababu Love nadhani mnajua ni mtu ambaye kama vile ana asili ya comedian fulani hivi. Kwa hiyo moja kwa moja Vivian na Maria walikuwa wanacheka tu hapa na pale baada ya kutolewa mikasa hapa na pale, lakini mikasa hii hapa iliwapelekea wao wakaanza kukaa kimya baada ya kuona mambo fulani ambayo sio mazuri sana. Unajua Ana anatia huruma sana ndani ya jua kali, na mambo yanazidi kuwa magumu kweli kweli, huku tukimuona Luka naye ni hivyo hivyo, mambo naye bado si mchezo mchezo, ni kulia kweli kweli na mambo fulani hivi amazing noma noma. Yeza. Sasa moja kwa moja siku ya leo tunaenda kwenye ujumbe wa siku. Ujumbe wa siku tunazungumzia swala zima la hatima. Hatima maana yake nini? Hatima bana ni kile kitu ambacho unachostahili wewe kama mwanadamu. Hicho kipo kimungu zaidi, japokuwa unaweza usikielewe, lakini hatima siku zote ipo kwako wewe mwenyewe. Siku zote zuia kitu kinachoitwa hatima, na maanisha linda hatima yako. Na hatima siku zote ni mtu ambaye unaweza kusema kwamba moja kwa moja mtu huwezi kuepuka hatima yako, na maanisha hatima siku zote Mwenyezi Mungu ndo anakupangia. Na maanisha hivi, Tuma siku zote, Tuma amepitiwa na wakati mgumu sana, lakini ajue kabisa Mungu anayo hatima yake, na maanisha hawezi kufa kama Mungu hajafanya kitu. Basi hatima yako ndiyo siku yako ya kesho. Linda sana hatima yako, na maanisha majukumu ambayo unayo yapo kwa Mungu pekee. Hata kama sasa unakosa au unapata, jua kabisa hiyo ndio hatima yako. Basi linda hatima yako kwa kufanya vitu ambavyo ni vyema, ili upate hatima ambayo ni njema zaidi. Kwa hiyo kutofanya mambo fulani ambayo yanastahili kimungu au kufanya mambo ambayo ni mazuri, ndipo unapoipa hatima yako katika msingi sahihi. Kimfano, Tuma siku ya leo, Tuma kama Tuma yeye alijaribisha kutaka kujiua, hivyo alikuwa anakatisha hatima yake katika maisha yake. Jitahidi sana hatima yako iwe na mwisho mzuri, kwa sababu hatima bana ni kitu ambacho Mungu ndo anachokipanga. Ukifa hiyo ni hatima yako, lakini usifosi hatima ambayo hauna uwezo nayo, kwa sababu Mungu ndo ambaye anapanga hatima peke yake. Kwa hiyo unaangalia kabisa Tuma amejitoa katika hatima ambayo hakustahili, hivyo Mungu akasema hapana, wewe rudi katika hatima yako ya kuendelea kuishi. Basi usijikatishe tamaa wewe kama wewe, jua hatima yako ipo mbele ya maisha yako, na Mungu ndiye anayepanga hatima peke yake, si mwanadamu, bali ni Mungu peke yake. I say kinoma noma, this is reaction. Tunapitia mambo fulani hivi na unapata ujumbe wa siku. Sisi leo tumezungumzia kitu kinachoita hatima. Tunazungumzia unajua hatima ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Yes sir. Sio yatima, hatima.
This is reaction now. Bas, ni hatari kinoma noma. Fanya kusubscribe now katika chaneli yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification, na maanisha gonga kikengele na mambo fulani yatakuwa ni mazuri kinoma noma. This is reaction. Umepata mambo mazuri zaidi kuhusiana na hatima ya mwanadamu. Hatima ya mwanadamu ipo juu yako mwenyewe. Basi jua hatima yako ni nini. Basi kila kitu ambacho unakifanyika, kinachotokea katika maisha yako ni hatima ambayo imejengwa na Mwenyezi Mungu. Basi usikate tamaa kwa kile kitu ambacho unakifanya katika maisha yako. Asante sana, karibuni sana M6 Media. Asante.